Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Party leader wa chama cha ODM Mheshimiwa Oburu Oginga pamoja na mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga sasa hivi wapo tabani. Hawa viongozi wawili watazamaji wangu ndio wanaiongoza ODM kwenye upande wa William Samoei Ruto, kwenye upande wa kutaka kufanya coalition na UDA. Na hawa viongozi wawili watazamaji wangu ndio wamechangia pakubwa ule mgawanyiko ambao unaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya ODM. Maamuzi yao ni ya kuendelea kutaka kumfanyia William Samoei Ruto kazi, ni kutaka hii broad based government iendelee beyond 2027. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi watazamaji wangu habari ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule Kisumu County ambako Gladys Wanga na viongozi wengine wa ODM, delegates wa ODM walikuwa wamefika pale ground katika ziara zao za Linda Mwananchi kuendelea kukutana na viongozi mbalimbali wa ODM na pia kuendelea kukutana na wananchi, kuendelea kuona vile ambavyo watajipanga kujitosa kwenye coalition na William Samoei Ruto kabla ya mwaka wa 2027. Kabla sijaendelea watazamaji wangu, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka, changamoto zinazidi kuandama hawa viongozi wa ODM ama hii timu ya ODM ambayo inaongozwa na Oburu Oginga. Sasa hivi ODM, watazamaji wangu, kuna timu mbili. Kuna timu ambayo inaongozwa na Oburu Oginga, timu ya two term, alafu kuna timu ya one term ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna, James Orengo pamoja na Babu Owino. Na baada ya sasa tofauti kujitokeza kabisa, wananchi ndio tumewaachia wafanye maamuzi wenyewe. Wanataka upande gani? Wanataka kukaa na Oburu Oginga ama wanataka kuelekea kwenye upande wa kina James Orengo na Edwin Sifuna? Na sasa tayari wananchi wamefanya maamuzi yao, kwa sababu kama kuna wanasiasa ambao wamepata kupata, kama kuna wanasiasa ama viongozi wa ODM ambao wameanza kupendwa na kupata following kubwa ni hawa ambao wanapinga mambo ya two term, viongozi wa one term ambao ni kina Sifuna na Babu Owino. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, Gladys Wanga amejaribu tena kuingia ground ili aone kana kwamba ataendelea kuwabembeleza wananchi. Ni huko huko Kisumu, watazamaji wangu, Gladys Wanga alikuwa heckled, akafurushwa, akaimbiwa one term, akijaribu kuzungumza na wananchi. Wananchi wamekuwa tu wako wazi, hawamfichi, wanamuuliza Babu Owino yuko wapi, wengine wanamuuliza Edwin Sifuna yuko wapi, wengine wanazidi kumwimbia one term na kumwambia Ruto must go. Kwa kweli hawa viongozi watazamaji wangu walifanya makosa kumuondoa Edwin Sifuna ndani ya chama cha ODM kama katibu mkuu, kwa sababu masaibu ambayo yanazidi kushuhudiwa sasa hivi ndani ya ODM ni baada ya Edwin Sifuna kuondolewa. So unaona watazamaji wangu, Edwin Sifuna alikuwa na impact kubwa, alikuwa na muhimu mkubwa pale ndani ya ODM, lakini hawakuona hivyo. Sasa wameanza kuona baada ya Edwin Sifuna kuondoka. Sifuna sasa hivi watazamaji wangu ni kiongozi ambaye hatuwezi tukamlinganisha na kiongozi yoyote sasa hivi pale ndani ya ODM. Huyu ndio ODM na ODM ni Edwin Sifuna. Sasa changamoto zinazidi kuzidi kwa sababu wananchi wanazidi kuwakataa hawa viongozi wa two term, viongozi ambao wanaongozwa na Oburu Oginga. Wao hawataki kusikiza ground, hawataki kusikiza maoni ya wananchi, kwa sababu wakienda ground wanaulizwa Sifuna ako wapi, wanaulizwa Babu Owino yuko wapi. Hamwezi kuja kutuambia ODM inaungana na inataka kufanya coalition ili hali hatuna wale viongozi ambao tunawataka. Wananchi ndio kusema, na hamwezi walazimishia wananchi viongozi. Hamwezi mkawalazimisha supporters wa ODM waseme two term, hawawezi wakakubali. ODM imetengenezwa kwa jasho, ODM imetengenezwa kupitia tear gas, ODM imetengenezwa kupitia vifo vya Wakenya wengi, na kwa hivyo itakuwa ni usaliti mkubwa kwa hawa viongozi wakiongozwa na Oburu Oginga dakika ya mwisho kuwasaliti na kuamua kutengeneza serikali na William Samoei Ruto. Hawa wananchi wamekuwa wakisimama na hii ODM kwa kipindi kirefu, lakini sasa wale viongozi wamechukua usukani baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Unaona mipango yao ni tofauti. Wao wanataka tu kuachana na mambo ya upinzani, hawataki kuendelea kukula tear gas. Sasa wanataka kukaa chini na William Samoei Ruto wapange vile ambavyo watafanya coalition. Lakini swali kubwa ni je, hii coalition itaenda mpaka lini? Ni sawa wanaweza kufanya coalition, what about wakishindwa pale mwaka wa 2027? Kwa sababu chances are wanaweza fanya coalition na bado William Samoei Ruto ashindwe kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Hiyo ina maana tena hii ODM itakuwa imerudi tena kwenye upande wa upinzani, itakuwa imeanguka na kwa hivyo itabaki kwa upinzani na William Samoei Ruto.
Sasa je, ikianguka bado itatafuta nafasi ya kuingia kwa serikali ambayo itakuwa imeingia mamlakani kipindi kile, kwa sababu ni serikali ya United Opposition na Rigathi Gachagua atakuwa tu ni mmoja ya viongozi ambao watakuwa na sauti katika hiyo serikali inakuja. Nataka nikupeleke moja kwa moja, mtazamaji wangu, mpaka kule Kisumu uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, wakati hawa viongozi wanaendelea na ziara zao za Linda Mwananchi, ziara zao za kuendelea kupeana mwelekeo wao, wanaendelea kuzungumzia nini kuhusiana na coalition ama broad based government. Kabla za kupeleka kule Kisumu, mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
This party is beyond an individual. And when our newest party leader says hatuwezi kuwa bila power, there is some weight in that statement. The party must have direction. Me today, my party leader is Oburu Oginga. And I will wait for him to talk. I will wait for some direction. My chairperson here, a very bold, courageous daughter of the soil of Luoland. I call her Iron Lady as well. If we have no direction, even in your own homes, surely, is that a home? Where everybody wants to rise up and talk and say whatever they want to talk. It is time you, the delegates, we depend on you. You must protect the gains. The gains that Baba started and gave most to us. We have no excuse to let Baba down. Kwanza tu nione salamu ya Baba. Joey, Joey, Joey. I watched a video of the buffalo ready to fight.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza, huyo ndio katibu mkuu wa chama cha ODM sasa hivi baada ya Edwin Sifuna kufurushwa kama katibu mkuu wa chama. Catherine Omanyo, women rep kutoka kule Kisii County, ndio anaishikilia hiyo nafasi sasa hivi. Lakini swali kubwa ni je, kweli anaweza kuzivaa viatu vya Edwin Sifuna? Hiyo nafasi ambayo ameachiwa na Edwin Sifuna ataiweza kweli? Lakini unajua, kulingana na sheria na uamuzi ambao ulitoka kule mahakamani ni kwamba Edwin Sifuna bado ndio katibu mkuu wa chama, lakini yule ambaye alichaguliwa na Oburu Odinga ndio anaamini ya kwamba huyo ndio katibu mkuu wa chama sasa hivi, kwa sababu anaendelea kupanga mambo ya ODM na wao. Lile jambo ambalo tunalishuhudia sasa hivi ndani ya ODM, watazamaji wangu, sio tofauti na tofauti ambazo zimekuwa zikishuhudiwa ndani ya Jubilee Party. Kumbuka baada ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuonekana kutokuwa active sana kwenye ulingo wa kisiasa baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2022, kama mnakumbuka vizuri, kulikuwa na vuta ni kuvute ambapo Sabina Chege alikuwa anataka kuchukua hii ODM kama party leader. Pia kulikuwa na mipango Secretary General wa chama cha Jubilee Party afurushwe. Kipindi kile alikuwa ni Jeremiah Kioni. So unaona kulikuwa na vuta ni kuvuta ambazo zilikuwa zinashuhudiwa, lakini mwisho wa siku Jubilee Party ilikuja tu kurudi kwenye upande wa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo bado tuko na matumaini ya kwamba hii ODM ile ambayo ni halisi, ODM ya kuwajali wananchi na kusikiza ground, itakuja tu kuchukua uongozi bila kulazimishwa na mtu yoyote. Bado watazamaji wangu, hatujaweza kumuona gavana wa Kisumu County Anyang' Nyong'o akijitokeza kwenye hizi mikutano za Linda Ground, mikutano za ODM. Hatujui na yeye msimamo wake ni mgani, kama anakubaliana na mambo ya Oburu Oginga ama ako kwenye upande wa kina Edwin Sifuna. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.